Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sasa mtu wa mwisho, jana tulimtambulisha msanii mmoja, tukampeleka kwenye redio, tukampa jezi, akatungia na nyimbo. Lakini leo tumepata mtangazaji, msanii, ndugu yetu, rafiki yetu Kumbuka, naye leo amesema anahamia rasmi Simba, anaunga mkono juhudi za Fredi na management ya Simba chini ya CEO Baba. Kumbuka, njoo bwana upige maneno. Njoo kidogo walau wakuone usalimie. Sheikh Kumbuka, kanzu imekaa nimeona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wengine jamani, kwa sababu tuko mwezi wa haki kidogo, mwezi ambao una neema zake, tumsifu Bwana. Nilisimama mbele yenu sio mgeni. Maana kwanza nikushukuru kwa nafasi ya kipekee. Kumbe ukiwa Simba unapata raha kama hizi. Unajua ukisimamishwa mbele ya press kubwa kama hii ambao watu wamesaini mabilioni ya fedha ni kitu sio kidogo, kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana tujivunie. Makofi sana mengi sana kwa Vunja Bei. Lakini makofi mengi sana natamka rasmi kwa mabingwa. Makofi mengi sana kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Dr. Kumbuka bwana, mtu na kumbukumbu zangu, lakini pia kama alivyosema Manara, kumbuka nina majina mengi. Sasa hivi kwa niaba ya Simba na kwa niaba ya Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Simba Sport Club. Yaani mimi ni chawa Gegedu wa Simba Sport Club, chawa Gegedu wa Vunja Bei. Haikuwa kazi rahisi sana, mimi mtu mgumu sana kubadilika mawazo yangu, huwaga naamini misimamo yangu. Lakini wanakuambia siku zote bwana, hakuna mtu anayependa kula vibaya. Kila mtu anapenda kula vizuri. Uongo uongo jamani? Alai nafsi roho yangu. Na kitu kinapofanya vizuri una haki ya kukisifia. Utakuwa mzalendo pale ambapo kwa nini kila siku upate ugonjwa wa pumu kulisha mara bibi, mara leo ambiwa leo una pneumonia, leo unaambiwa hivi, unaishabikia timu leo unaambiwa unapata uti wa mgongo, leo unafanya hivi. Sasa haya maradhi kote nimeona kwangu mimi madaktari nitawasumbua kila siku. Mwisho wa siku hata nikiota vitamini C nitaambiwa nikamwona daktari, kumbe dukani zinauzwa. Yote haya kukomesha kwa mia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu. Natamka rasmi mbele ya raia ya waandishi wa habari, mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji Haji Manara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa. Na tunaona juhudi. Huwezi kuwa tu mzuri, huwezi kuwa tu mbora bila kusuguliwa na watu kupiga mikuki ndio usimame. Simba ya leo sio Simba ile ambayo miaka nyuma iliyopita. Simba ya ambaye naizungumzia Haji Manara ndio Simba ambayo vijana sasa hivi wanaitazama kwa wigo mkubwa. Hivyo basi, Haji, kazi uliyofanya tunaomba tukusaidie sasa, sogea wenye midomo, wewe utulie. Sasa hivi Haji uwe mlezi, utupe tu majukumu sisi tutakusaidia. Sisi ndo kazi yetu, tunaongea kama dalali wa vyumba. Tupo kwa sababu kuipeleka Simba Sport Club ifike mbali. Haji, ukiongea muda mwingine unaonekana kama vile una udata udata. Sasa sisi tukosa udata, tupo kwa sababu ya kuzungumza na hao wanaosema kwamba wao wanaweza kuzungumza na sisi kwa yale ambayo mazuri Simba Sports Club wanaifanya. Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu tu tushindane kwa haki, tushindane kwa mpira, tushindane na siku zote nawaambia mpira pesa. Mpira pesa, mpira. Wenzetu wamebahatika kuwa na watu ambao usilalamike kila siku mnafungwa, hamna wachezaji ndani, nyinyi mna washangiliaji wengi, wachezaji ndani, sisi tunataka watu ndani ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hivyo rasmi Dr. Kumbuka kama Kumbuka, kwa niaba nzima ya chawa Gegedu wa Vunja Bei, chawa Gegedu kabisa mwenye kichwa kikubwa kama Spika Msondo wa Simba Sports Club, na mia Simba na silimishwa rasmi, najisilimisha rasmi leo ikiwa siku nzuri ya Jumanne yenye unyevunyevu na hali ya juu. Manara tuachie sisi ya ndudu andada.
Bwana, nimepata watu ambao watanisaidia kweli kweli. Maana na mimi sasa nitapata kupumzika, tawachia kazi nyingine zile wanafanya kina Kumbuka. Sasa mimi niwaambie maneno machache tu. Ndugu zangu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.